Kilio cha watu wengi sana ambao wanafanya matangazo kwenye Facebook pamoja na Instagram ni gharama za dola kupanda. Kuna watu wanafanya matangazo dola moja anaichukua even mpaka 3,500 hivi. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi binafsi toka nimeanza kufanya matangazo sijawahi kununua dola kwa zaidi ya 2,800. Hiyo sikumbuki kwanza ilikuwa ni lini, lakini gharama zote huwa zinaishia 2,800 zinashuka chini, na ni njia ambayo nimekuwa nikitumia kwa muda mrefu, na ni njia ambayo nimekuwa nikiwafundisha watu wengi pia kuitumia, kwa sababu cha kwanza, ukiachana kwamba utaipata dola kwa gharama ya chini, ni njia ambayo itakurahisishia wewe kufanya malipo yako kiurahisi, even haiwezi kukuwekea madeni kwenye akaunti yako ya matangazo, kwa sababu unaweza ukajikuta unatengeneza matangazo na kuja kukuta madeni makubwa ambayo pengine hata uelewi yamefikaje kwenye akaunti yako. Hii njia haiwezi kukupa hiyo nafasi ya kupata madeni kwenye akaunti yako. Ni njia ya kutumia M-Pesa direct kwa ajili ya kulipia matangazo yako. Dola utaipata kwa gharama ya chini. Mchakato ni rahisi sana, lakini pia ukiachana na mchakato kuwa rahisi, ni njia ambayo haikuwekei madeni kama nilivyosema, na ukizingatia madeni huwa yanakuwa yana gharama zake ambazo huwa zinaongezwa, kitu ambacho kinapelekea dola unaipata kwa gharama ya juu sana. Unaweza kukuta dola moja ukifanya calculation zako unakuta ni zaidi ya 3,500 dola moja unailipia, lakini mtu anayelipia direct kutoka kwenye M-Pesa unalipia kidogo sana, yani unalipia kidogo sana. Ambayo nimekwambia hiyo, kwa mfano kama leo ni shilingi 2,616 tu, ambao unaichukua dola yako moja unaendelea kufanya matangazo bila shida yoyote. Kwa hiyo hii ni njia ambayo kama kweli una nia ya dhati, unataka kutengeneza matangazo ambayo yanakuwa ni bora, matangazo ambayo utayafanya kwa gharama ya chini, itakusaidia sana, na nakushauri na wewe ili kuepukana na hizo gharama kubwa za dola, unaweza ukatumia hiyo njia na ikakusaidia sana. By the way, kama unataka kujifunza jinsi ya kufanya matangazo kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram, niandikie DM nataka, then mimi nitakusaidia.